Uasin Gishu kule leo kulikuwa na mkutano wa viongozi kutoka maeneo ya kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, ambako mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei pia aliweza kuhudhuria mkutano wa viongozi hao. Labda anatuarifu hivi sasa kutoka katika sehemu ya Eldoret. Tunakupata vyema kabisa ndugu Elvis Kosgei, labda kuna yapi ambayo yanaendelea ama yanayochipuka hivi sasa kutoka katika sehemu hiyo ya kaskazini mwa bonde?
Naam, Alimanzu, tumekita kambi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, si kama kaunti ya Uasin Gishu kama ulivyotanguliza. Dhima kuu ni kwamba baadhi ya viongozi wameweza kufika katika maeneo haya. Hili ni kama kutoa shukrani kwa baadhi ya wakazi ambao waliweza kuwapigia kura. Na dhima nyingine ni kwamba hapo siku ya kesho utabaini kwamba kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Nandi itakuwa inawapisha magavana ambao wanatarajiwa kuapishwa kesho hapo rasmi. Hivyo kwa hiyo itafanikisha pakubwa ile shughuli ya wale wawakilishi wa wadi ambapo watakuwa wanataraji kwamba watakuwa na mteua spika. Kwa hiyo baada ya kuapishwa kwa magavana tumeona baadhi ya viongozi wameweza kutafuta uungwaji mkono na vile vile labda kutafuta tu njia gani wanaweza kupata labda spika kaunti moja ama nyingine. Na moja kwa moja najiunga na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ambaye amekuwa miongoni ambao amekuwa kwenye mkutano tu. Labda atuambie mkutano wa leo labda umekuwa kuhusu nini? Nasikia kwamba mlikuwa mnarejea kuwashukuru wakazi kwa labda kwa kuwachagua.
Asante sana. Mimi nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nilikuwa nakutana na wale ambao walitusaidia kuhakikisha tumeshinda uchaguzi uliopita, na kwa hivyo ilikuwa tu ni nafasi ya maombi na shukurani, kwa sababu ya ukiona wale tumekuwa pamoja ni wale ambao walinisaidia ndio nikashinda, na wakasaidia Rais Uhuru Kenyatta apate kura nyingi sana. I think Elgeyo Marakwet ndio ilikuwa the highest in percentage kwa kura ambayo tulipatia Mheshimiwa Rais, na kwa hivyo ilikuwa ni muda wa kushukuru, kwa sababu ni vizuri pia kushukuru, na tumekuwa na nafasi nzuri ya kuketi na kushukuru na pia kuomba Mungu na kupanga yale yajayo.
Ndio. Najua wewe ni miongoni mwa wale viongozi ambao mnakuwa mnatarajiwa kwamba pindi labda NASA itapokuwa ikiwasilisha kesi, labda najua ni jambo ambalo liko kotini, lakini kama kiongozi ni wewe umejiandaa kivipi kuhakikisha kwamba baadaye labda mambo yanaenda sawa? Manake tunaona kwamba NASA tayari waliweza kuwasilisha hiyo kesi.
Kwa kweli mimi ni mmoja ya viongozi wa Jubilee ambaye kwa njia moja ama nyingine niko na nafasi ya kushughulika kwa njia moja ama nyingine kwa mambo ya kesi hiyo, na kwa hivyo sisi tuko tayari, tumejitayarisha vilivyo. Tumepata kesi ambayo wacha nikwambie kwamba saa hizi hakuna kesi mahakamani haswa, ni ile tu imeanza, hatujaanzisha kesi vilivyo, lakini kesi ambayo tuko nayo kwa kweli sisi hatuna wasiwasi kama Jubilee, kwa sababu ile ambayo tulipambana nayo 2013 ilikuwa ni kusema kidogo ngumu kuliko hii. Hii ni wazi kabisa, ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake ilikuwa ni wazi na ni kwa kura nyingi. Yale ambayo tumesoma, tumeona imewasilishwa kotini na wenzetu, tunaona ni mambo ya tunasema kwa Kiingereza inatoka kwa fertile imaginations, yani ni kwamba ni mawazo tu ya watu, ni kama vile mtu anaandika filamu ya sinema ya kuonyesha watu kama mfano, lakini kusema kweli matamshi na mambo ambayo wanatuambia si mambo ambayo ninaweza kusema yalifanyika katika taifa la Kenya. Ni waziwazi tu ambayo tungesema ni vizuri wenzetu walipitia kotini ili tumalize ukweli udhihirike na taifa la Kenya liweze likaenda mbele.
Labda mwisho nikimalizia, wewe ukiwa miongoni mwa viongozi ambao waliweza kuchaguliwa upya, tumeona kwamba ukiangalia kaunti ya Nandi ni viongozi wachanga ikiwemo seneta na gavana. Je, hii ina maana gani kwa safari ya naibu wa rais William Ruto labda ijapo mwaka 2022?
Tumechaguliwa kwa minajili ya kusaidia wananchi. Kuna jukumu ambayo tunahitajika kufanya. Tukiwa tunataka Mheshimiwa Rais achaguliwe, Mheshimiwa Naibu wa Rais achaguliwe kuwa rais mwaka wa 2022, Lazima sisi tutekeleze yale ambayo wananchi walitutuma tufanye. Kama kwa seneti, lazima nifanyie kazi watu wa Elgeyo Marakwet na watu wa Kenya. Kama itakuwa ni kwa gavana kama Gavana Sang ama Gavana Tolgos ama Gavana Mandago, wote ambao tunatoka sehemu hii, lazima tutende kazi kiasi kwamba itaonekana wale ambao ni pillars ya naibu wa rais ni watu watenda kazi, wako na hekima, wako na nguvu, wako na nia ya kubadilisha maisha ya watu. Ndiposa unajua kesho wakati wa kuapishwa Governor Tolgos, Governor Mandago, Governor Sang, sisi wote tutakuwa hapa kujumuika na hawa, ili baada ya hiyo tutaketi pamoja kama viongozi wa kutoka sehemu hii, tuambiane ya kwamba ni njia gani tunaweza saidiana pamoja tubadilishe maisha ya mwananchi wa kawaida, kiasi kwamba tunapokuja mwaka wa 2022 kuomba kura kwa niaba ya naibu wa rais, watu watasema kwamba yenyewe hawa ni watu ambao ni mabalozi wazuri kwa sababu wametenda kazi yao. Safari ya kuchagua naibu wa rais kuwa rais mwaka wa 2022 ishaanza na inaanza kwa vitendo ambayo tutafanya. Njia moja nzuri sana ya Mheshimiwa William Ruto kuwa rais si kupitia kufanya tu kampeni ya bure, ni utekelezaji wa manifesto wa Jubilee. Tukitekeleza manifesto ya Jubilee vizuri na ya kwamba tusaidie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze akafaulu pamoja na naibu wa rais, itakuwa sasa hiyo ndio foundation ya kampeni ya William Ruto ya kuhakikisha kwamba kama alitenda kazi kwa miaka 10 na Rais Uhuru Kenyatta na wakatenda vizuri, itakuwa ni sasa Wakenya kusema tuone yale kazi ametenda na tuone jinsi tutapeleka hiyo kazi iende mbele.
Neno lako la mwisho labda.
Neno langu la mwisho ni kusema kwa Wakenya wenzangu ya kwamba ni vizuri tumedumisha amani. Lazima watu wajue kwamba kwa uchaguzi kuna mshindi na mwenye kushindwa, lakini Wakenya wenyewe ambao ni wenye nchi wenyewe lazima waelewe ya kwamba nchi ni yao. Hawategemei sisi wanasiasa. Mimi ninaweza chaguliwa leo, kesho siwezi kuchaguliwa. Lazima tudumishe amani yetu. Ya pili ni lazima tukubaliane kwamba lazima tu strengthen institutions yetu ambayo tuko nayo. Namba 3 ni kwamba lazima tupambane na ukabila kwa njia yoyote ile, kwa negative ethnicity. Ya mwisho ni kusema kwamba sisi tunahuzunishwa, na kama mimi kama kiongozi mmoja wa taifa hili ninahuzunishwa kuona kwamba ati wakati mtu ako na shida na mtu fulani anaua mtu. Tunaona ule Msando aliwawa, ule mtoto Pendo aliwawa, na wengine wengi ambao tunaona watu wanawawa holela kiholela holela. Tunataka tuseme kama Wakenya, hakuna faida kama wewe utapata dunia nzima, upate shamba, upate chochote unataka na umepoteza maisha ya mtu mwingine. Lazima tuhakikishe kwamba ushindani ama kutafuta mali katika dunia hii ama yeyote tunahitaji katika dunia hii yatakuja kuisha. Ni lazima tukue watu ambao tuna nia nzuri kwa maisha ya binadamu mwenzetu na tutafute njia ya kufanya kazi pamoja. Hata tunapoenda seneti, wacha ni waashua wa Kenya wale walichaguliwa kwa NASA na sisi tulichaguliwa kwa Jubilee. Sasa tutakuwa na nia moja tu, kuhakikisha ugatuzi umefanya kazi, kuhakikisha Wakenya wamebadilishwa, kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata kazi na ya kwamba taifa letu limejengwa, si kwamba kuona kupika kifua kusema nani ndio alishinda kura zaidi kuliko mwingine, kwa sababu muda ule wa kupiga kura umeshapita. Ni nafasi yetu sasa kujenga taifa ambalo ni moja, na ya kwamba wale ambao wataomba urais huko mbele waombe kura, kila mmoja akiwa na nia ya kwamba hata huyo naibu wa rais William Ruto akuwe na nia kwamba penye Raila alipata kura juzi, yeye atapata kura, na penye Uhuru alipata kura atapata kura. Ikuwe ni kwamba kila mtu atakampeni kila mahali akijua kwamba Kenya ni taifa moja.
Asante sana. Huyu Ali Manzu, huyo ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akitathmini masala kadha wa kadha, ukiona kwamba ni misururu ya mambo, akitajia masala yanayofungamana na naibu wa rais William Ruto, kesi ambayo iko mbele ya NASA na vilevile umoja na labda utangamano miongoni mwa Wakenya humu nchini.
Asante sana.
Manzu.
Naam, asante sana Elvis Kosgei, mwanahabari huyo akiwa amesafiri kutoka Eldoret na kufika katika kaunti jirani pale ya Elgeyo Marakwet ambako kuna viongozi ama mkutano wa viongozi ambao wameteuliwa katika kaunti hiyo. Hivi sasa wanaendelea kukutana ili kujadili namna ambao kwa njia moja wote watasonga mbele kwa pamoja. Tulikuwa na mahojiano yetu hapa nikiwa na Samuel Githinji na vile vile.